Nyami, tumeona wale ambao wameachwa, lakini katika yale majina ambayo walioachwa na Simba kuna Jonas Mkude ambaye sasa hivi anazungumzwa sana. Wapo ambao wanasema kwamba anaenda kwa wapinzani wenu Yanga, kuna watu ambao wanasema kwamba ni tetesi tu. Kwa upande wako wewe, tuseme kwamba Mkude anaenda Yanga, unaiona nafasi ya Mkude Yanga kwanza?
Bahati nzuri kingine Mkude kuna ndugu yake mmoja nawasiliana naye, unaelewa, ujue Mkude mpaka kwao mimi kwa hapa Dar es Salaam napafahamu vizuri. Unaelewa eh? Kuna ndugu yake mmoja niko naye jirani nimewasiliana naye baada ya kuona Mkude kaficha kwenye kafuta picha za picha za Simba alizopiga na jezi ya Simba, si nini muonekano wa Simba zile kafuta kwenye peji yake ya Instagram. Nikawasiliana naye anaambia bwana huyu jamaa kaamua kufanya hivyo. Nikamuuliza kuhusu hizo tetesi za kwenda Yanga. Kitu kinachodhibitika kabisa kwamba Mkude anaenda Yanga. Hakina kificho, Mkude anaenda Yanga na nafikiri Yanga wanajua kwamba Simba ndo mahasimu wao wakubwa. Nafikiri kwa hicho kitu labda wamemshawishi aweze kufuta zile picha na yeye mwenyewe kwa sababu kule na yeye hawataki nyekundu, kwa hiyo kaficha rasi kafuta, na muda si mrefu mtaona anaanza kupiga picha na hata asipige na jezi, lakini atapiga picha na jezi ya kijani kijani, njano njano, atakuwa anazitupia kule. Kwa hiyo nafikiri dili yake imeenda kuiva. Kwa hiyo sasa hivi hata muda si mrefu Yanga watamtangaza kuwa mchezaji wao. Kingine ninachokiona mimi kwa Mkude, akacheze mpira. Unajua si Simba si ni wangwana sana. Aende akacheze mpira. Naona kabisa nafasi yake ndani ya Yanga kama ataipambania ataipata, atacheza mpira. Unaelewa, na masharti waliomwekea kwamba asiwe mtovu wa nidhamu, hiyo ni sharti namba moja, kwamba namuona kabisa Mkude anaweza karudi kwenye kiwango chake cha kucheza mpira kwa sababu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Shida kwamba Simba ni nyumbani alishapazoea. Ehe, kwamba hata akifanya hivi anajua mimi nitafanya hivi tu. Hata akifanya hivi anajua namba ya Mo ipo nitampigia tu. Hata akifanya, kwa hiyo hiyo alizoea. Kwa hiyo kule anaenda kukutana na watu wageni. Alafu akumbuke kwamba ni watu ambao hata akifanya kosa utasikia tu kwamba huyu katumwa, sikatoka kule. Kwa hiyo aende akafute hiyo, yeye acheze mpira. Kama Mungu kamwambia kiwango chake kipo basi ataonyesha. Kama kiwango chake kimeisha basi huo mwaka mmoja aliyepewa, kwa sababu amempa mwaka mmoja, huo mwaka mmoja aliopewa ukiisha, ajue cha kufanya afanye nini, au arudi Simba tutampa uongozi. Tuna timu sasa hivi ya under 17 iko pale, kuna timu ya under 20, tuna timu ya wasichana ya wakubwa, pia kuna timu itakuja ya wasichana ya under 17. Kwa hiyo nafasi za Simba zitakuwa wazi sana. Unaelewa, tunahitaji watu wakuja pale. Unaona, kwa hiyo Jonas Mkude kwa sababu yeye ni legend, anafaa kuwa ndani ya Simba na kwenye uongozi anafaa kabisa, atapewa timu pale hata ya under 17 ataiongoza.
Kwa miaka 13 ambayo Mkude amekaa Simba, hakuna hofu yoyote kwa wanasimba kwamba labda atatumika vibaya pale Yanga, kwamba atatumika kama silaha kuiumiza Simba?
Na hilo mimi ndo naona zumuni kubwa kwamba hao wenzetu wanaenda kumchukua Mkude kwenye engo hiyo, kwamba anajua huyu anaijua Simba vizuri na sisi Simba bwana msimu katufunga sio na hivi, kama walivyofanya kipindi kile kwa Ajibu, kwamba ngoja tumchukue huyu ili tuwakomoe. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, Mkude ni mmoja tu, unaelewa, afu ni mfanyakazi tu. Simba imeimarishwa na watu na watu na wametoka vigogo na watu, yani wametoka watu na watu pale Simba, na Simba bado ipo leo hii. Yani leo hii hata Mo aseme bwana leo Mo hayupo, Simba itasurvive kwa sababu ni taasisi tayari imeshajijenga kwenye mioyo ya watu. Ila mimi niwaambie Mkude hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu namjua Mkude vizuri. Anaitwa Mkude Simba, jina lake lingine la utani. Unaelewa eh? Huyu nungunungu, unaona? Kwa hiyo anajua anachokifanya, ni mtu ambaye mwenye akili sana, nimeona hata interview zake alizozifanya yuko bright zaidi. Kwa hiyo nategemea zaidi kwamba Mkude ataenda kuonyesha kiwango chake cha mpira na sio kwenda kutafuta matatizo. Lakini wale waliomchukua wamemchukua kwenye engo hiyo kwamba ngoja tumchukue huyu atatugea siri za ndani kule na sisi tunajua tutafanya nini hizo siri tukizipata. Unaona, hawatofanikiwa. Kama ameenda Yanga kwa minajili ya hiyo issue, namuona anaenda kupotea. Lakini kama ameenda Yanga kwa ajili ya kucheza mpira atafanikiwa. Majungu majungu sijui nini nini aachane nayo. Lakini kama ameenda kwa majungu hatoboi, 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 hatoboi kabisa, hatoboi kabisa. Yaani hatoboi kabisa. Hatoboi, hatofika kokote.
Kwa miaka 13 ambayo amekaa, kwa maana kwamba ana zile chembe chembe za usimba, hauoni pia kama ataleta urahisi kwenu nyie mkienda kwenye zile dabi akatumika kama kutia chumvi kidogo nyie mshinde?
Anaweza, tunaweza tukamtumia kwa sababu ngoja nikwambie, maisha ya Mkude ni Simba. Maisha ya Mkude ni Simba. Sawa. Meneja wa Imam ni mtu ambaye amemchukua, amemtoa, wanasema amemtoa chini kumleta juu. Unaelewa? Kakaa under 20, unaelewa? Kapandishwa senior team. Before, kabla ya hapo anacheza Chandimu, Rwaimam ndo mtu ambaye kama anamhudumia kama blaza yake.
Unaelewa? Mpaka anakuja under 20 ya Simba, mpaka anakuja kupandishwa. Na ndio maana leo hii viongozi wa Simba wanakuambia ile jezi ya Mkude atatafutwa kijana wa kutoka under 20 atakayepandishwa. Unaelewa? Ndio atavaa ile jezi. Unaelewa? Kinyume na hapo hakuna mtu mwingine ataivaa. Wanahitaji waitengenezee heshima hiyo. Ni mtu ambaye ametoka under 20, ameweza kumaintain kwenye senior team miaka 13, unaelewa, kwa kiwango kizuri kabisa cha kucheza mpira pasipokuwa na majeraha yake na mambo mengine, na maana Mkude leo angekuwa bado anaimbwa. Unaelewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana ndani ya Simba Sports Club, na hii heshima yake yeye mwenyewe anaijua anaheshimika vipi. Kwa hiyo hawezi kuivunja kwa vitu vya vidogo vidogo, unaelewa, vya kupewa hela, sijui vya kufanywa nini, hawezi kuivunja. Ana heshima yake kubwa sana. Ndio maana namwambiaje, ndani ya mwaka mmoja atumikie mkataba wake. Pale atapoona ameshindwa, Simba milango iko wazi, unaelewa, atapokelewa. Simba tuna timu ya under 17, tuna timu ya under 20, tuna timu ya under 17 ya wanawake inakuja. Kwa hiyo ni timu ambaye itakuwa ina taasisi nyingi, inahitaji watu wa kuja pale kuweza kufanya kazi, inahitaji wafanyakazi wengi. Yeye ni miongoni mwa wana Simba ambao watakuja ndani ya Simba na kufanya kazi. Kwa hiyo asidharau na wala asifanyie mabaya Simba akiwa nje ya Simba, azidi kuipenda na kuiheshimu Simba akijua kwamba ni timu ambaye imemuonyesha mwanga wa mpira na kuweza nafikiri ni pesa, hata zile pesa za mpira ameanza kuzipata akiwa Simba. Kwa hiyo aiheshimu na ajue kwamba Simba ndo timu ambayo yeye imemuonyesha mwanga fulani. Kasafiri mara nyingi sana na Simba kuliko timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo aiheshimu pia, imemuonyesha mipaka ya ndani na nje ya Tanzania. Nafikiri kuna kipindi alishapataga dila kwenda nje kwenda kucheza. Unaelewa? Alienda alifanya majaribio, nafikiri alifeli. Kwa hiyo hii yote ni Simba. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mkude ana deni na Simba, na hata sisi kumwacha kwetu tumemwacha kwamba tunataka tu maintain kikosi chetu kiwe bora zaidi na tumpe nafasi yeye ya kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine na kuweza kuonyesha kiwango chake bora. Aende akaonyeshe kiwango chake bora ambacho watu misimu zaidi ya miwili hawajamuona, wanataka wamuone kama Watanzania kwenye timu ya taifa akiweza kucheza. Kinyume na hapo, naona kabisa kwamba kama akienda kwa majungu anaenda kupoteza mpira wake na karia yake ya mpira inaenda kuishia hapo.
Nyami, swala la Mkude limezungumzwa sana na kwa baadhi ya kauli ambazo anazitoa msemaji wa Yanga kuhusu namba 6 yao, mrithi wa Faisal. Kuna tetesi zinasema kwamba inawezekana Mkude akapewa namba 6, kwamba anapewa heshima, Simba akupata heshima kama anavyostahili. Hii kauli kwako wewe, hii ama hili jambo la kupewa namba 6 na kupewa promotion, kupewa ule ukubwa, kuonyesha kwamba Simba haikumpa thamani ile, umelichukuliaje wewe kama shabiki wa Simba?
Hapo Yanga wanatengeneza njia za utapeli kumtengenezea mtu ufalme ambao hauhitajiki. Unaelewa? Wanatengeneza njia ya utapeli kumtengenezea mtu ufalme ambao hauhitajiki. Na hii yote wanataka wamlevye. Kwamba ukishamtengenezea ufalme ajione kwamba hapa Yanga ndo sehemu sahihi kuliko hata kule nilikotoka. Hapa nilikuwa nachelewa. Kumbe wale kuna kitu wanakitaka kutoka kwako. Unaelewa? Yanga ni timu ya janja ujanja sana. Wakishapata hicho kitu wanachokitaka, wanakushusha, wanakuona wewe wa kawaida sana na maneno wataanza kuzungumza. Abaki kwenye philosophy yake ya mpira na heshima yake aliyojiwekea. Unaelewa? Apewe jezi namba 6 atapewa sawa. Lakini kuna vitu Yanga wanavitaka kutoka kwake. Waache yeye astiki sehemu moja, astiki kwenye mpira wake mguuni. Hivi vitu Yanga watakavyomfanyia nini nini, hiyo sehemu ya favor yake tu ya mpira, lakini asikubali kuingilika kwenye hiyo sehemu, asikubali. Unaelewa? Kwa sababu naona Yanga wanataka kumtapeli tapeli. Unaelewa? Mpaka wanamwambia afute picha za Instagram, sio afanye nini afanye. Kuna njia fulani wanataka kumtengeneza ili ionekane kwamba yuko sehemu sahihi. Yanga sio sehemu sahihi ya Mkude. Yaani mwisho wa siku utapewa neno moja tu. Kama walimkataa Faisal Toto, mtoto wao wamemfuata Zanzibar, na leo watu wengine wakawa wanamkataa, sembuse wewe Jonas Mkude. Unaelewa wewe nani? Unaelewa? Kama walimkataa Ntibazonkiza ambao wamemtoa wao kutoka kule na walimkataa, na leo hii Ntibazonkiza anafurahia maisha ndani ya Simba, na akisema wao wanavyonizungumzia mimi vibaya na yajua mabaya walionifanyia mimi kuliko haya wanayosema wao, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu siwezi kuyaongea. Unaona, Yanga walimfanyia mabaya Haruna Niyonzima wakamstafisha mpira kana kwamba hawezi tena kucheza. Unaelewa eh? Na leo hii mtu bado anakikumuta. Kwa mimi niwaambie tu Jonas Mkude yeye aende astiki kwenye mpira. Acheze mpira. Mpira ndio uliompeleka Yanga, acheze mpira. Haya maneno maneno, hivi vitu sio Yanga watamfanyia hivi, watamfanyia hivi, wanataka kitu fulani. Yeye vitu vingine ajifanye tu havijui. Yeye akifika uwanjani dakika zake 90 awaonyeshe kitu. Awaonyeshe kitu. Nafikiri kile kiwango chake atakachocheza hicho ndo kitakaa kwenye mioyo na kwa mashabiki wa Yanga na pia hata kwa Watanzania kwenye timu ya taifa. Unaelewa? Kwa sababu ni mtu mzuri na namba yake timu ya taifa. Kwa hiyo atavyoonyesha kiwango chake kizuri, namuona kabisa anarudi kwenye timu ya taifa.